Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako mpenzi mfuatiliaji wa Muhenga TV. Karibu kwa habari za hivi punde katika lugha ya Kiswahili. Jina langu ni Barwani Muhenga nikikuripotia moja kwa moja kutoka mjini Nairobi. Kwanza ni muktasari wa habari. Kenya. Naibu Rais wa zamani Rigathi Gachagua amezungumza kuhusu tukio la Alhamisi lililomlazimisha kutoroka kwenye ibada ya mazishi huko mjini Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya watu waovu kuvuruga tukio hilo na kushambulia waombolezaji kiholela. Tanzania, chama tawala chashinda pasenti 98 ya viti katika chaguzi za mitaa, waziri ametangaza. Liberia, aliyekuwa mbabe wa kivita Prince Johnson afariki dunia. Urusi, Putin asema haamini kuwa Trump yuko salama baada ya majaribio mengi ya kutaka kumuua. Hayo na mengine mengi, basi ungana nami ndani ya taarifa ya habari kamili. Rais wa Urusi Vladimir Putin alimtukuza rais mteule wa Marekani Donald Trump Alhamisi kama mwanasiasa mwenye uzoefu na mwenye akili, lakini alisema haamini kuwa Trump yuko salama baada ya majaribio ya kutaka kumuua. Trump aliyejeruhiwa katika jaribio la kumuua huko Pennsylvania mnamo Julai. Katika tukio lingine mnamo Septemba, mwanaume alikamatwa kwa jaribio la mauaji baada ya kujipanga na bunduki katika mojawapo ya viwanja vya golf vya Trump huko Florida. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano, Putin alisema alishtushwa na jinsi kampeni ya uchaguzi wa Marekani ilivyokwenda. Putin ambaye mwenyewe anajilinda sana alisema alikuwa na mshangao zaidi na jinsi familia ya Trump na watoto wake walivyoshambuliwa na wapinzani wa kisiasa wakati wa kampeni ya uchaguzi wa Marekani. Alielezea tabia hiyo kama kuchukiza na alisema kwamba huko Urusi hata wahalifu hawangefanya hivyo. Akizungumzia kile alichokielezea kama uamuzi wa utawala wa Biden kuongeza vita huko Ukraine kwa kuruhusu Kiev kushambulia Urusi kwa makombora ya magharibi, Putin alihisi kwamba huenda ilikuwa ni njama kumsaidia Trump kwa kumpa kitu cha kurudi nyuma au njia ya kumfanya maisha yake kuwa magumu na Urusi. Aliyekuwa mbabe wa kivita Prince Johnson afariki dunia. Chanzo cha kifo chake hakijathibitishwa. Kiongozi wa zamani wa waasi na seneta tangu mwaka wa 2006 amekuwa akiwakilisha kaunti ya Nimba, kituo chake cha uchaguzi, ambapo alirejea siku ya Jumatano kabla ya kufariki. Johnson alikuwa na jukumu muhimu katika uchaguzi wa rais wa sasa Joseph Boakai kutokana na ushawishi wake huko Nimba, ambapo mkuu wa sasa wa nchi alipata zaidi ya pasenti 74 ya kura. Kifo cha Johnson kinamaliza urithi ulioendana na jukumu lake katika vita vya wenyewe kwa wenyewe na ushawishi wake wa kisiasa. Prince Johnson amefariki Novemba 28 mwaka huu akiwa na umri wa miaka 72. Baraza la Seneti ambalo alikuwa mwanachama wake na chama chake cha Movement for Democracy and Reconstruction vinathibitisha kwamba amefariki katika hospitali ya Hope for Women huko Paynesville, kitongoji cha Monrovia. Kwa sasa sababu za kifo chake cha ghafla bado hazijajulikana. Prince Johnson alienda uhamishoni nchini Nigeria ambako alijiunga na Ukristo na kuwa mchungaji. Alirejea Liberia baada ya kuondoka kwa Rais Taylor. Alianza mpito wake wa kisiasa na mwaka wa 2005 alichaguliwa kuwa seneta kutoka kaunti ya Nimba, eneo la nyumbani kwake, kiti ambacho amekishikilia hadi kifo chake. Akishika nafasi ya tatu katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2011, Prince Johnson alikuwa mdau mkuu wa kisiasa na hivyo kufurahia hali ya kutokujali na kujumuisha vitisho vya vita na changamoto za amani nchini Liberia. Chama tawala nchini Tanzania, Chama cha Mapinduzi, ambacho kimetawala siasa kwa miongo kadhaa katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki, kimeshinda zaidi ya asilimia 98 ya viti katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika wiki hii, waziri wa nchi ametangaza siku ya Alhamisi jioni Novemba tarehe 28. Uchaguzi huu unaochukuliwa na waangalizi wengi kama kipimo wa kidemokrasia katika mazingira ya kuongezeka kwa ukandamizaji wa kisiasa katika miezi ya hivi karibuni katika nchi hii ya Afrika Mashariki.
Ambayo itafanya uchaguzi wake wa uraisi na wabunge mwaka ujao, ulizua shutuma za udanganyifu pamoja na ghasia. Chama kikuu cha upinzani Chadema kililani mauaji ya wanachama wake watatu katika Jumanne jioni na Jumatano katika matukio yanayohusiana na upigaji kura. Takriban wapiga kura milioni 31 waliitwa kwenye uchaguzi ili kuwateua zaidi ya viongozi 80,000 kutoka miji, vijiji na vitongoji. Huu pia ulikuwa uchaguzi wa kwanza tangu kuingia madarakani kwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kama makamu wa rais alichukua nafasi ya John Magufuli aliyefariki ghafla mwezi Mechi mwaka wa 2021. Kwa miezi kadhaa, upinzani ambao ulisusia uchaguzi uliopita wa mwaka 2019 umelaani kukithiri kwa ukandamizaji dhidi yake.
Lakini wito wa pili ni kwamba kura hizi ni mtindo wetu wa demokrasia, utamaduni wetu wa kisiasa, waende wakaufanye kwa salama na amani, wasivunje amani yetu, wakapige kura kwa maelewano, na masanduku yanavyosema ndio hivyo matokeo yatoke. Kwa hiyo nadhani ni matumaini yangu kwamba siku hii tutaimaliza kwa salama, na mpaka sasa hivi mambo yanakwenda vizuri.
Naibu Rais wa zamani Rigathi Gachagua amezungumza kuhusu tukio la Alhamisi lililomlazimisha kutoroka kwenye ibada ya mazishi huko mjini Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya watu waovu kuvuruga tukio hilo na kushambulia waombolezaji kiholela.
Ikaendelea vizuri mpaka aliyekuwa mbunge wa huku Mheshimiwa Mwathi kuanza kuongea, ndio watu wameingilia ile hema yenye ilikuwa na naibu wa waziri, naibu wa rais wa zamani, wakaanza kuipiga kwa mawe, kwa vyuma, wakaharibu hema, wakaharibu viti, wakaharibu vyombo vya habari na magari mingi sana. Pia kuna majeruhi wenye hatuwezi taja ni wangapi na magnitude ya majeraha. Tumeghadhabishwa na hilo jambo sana. Tunaombea familia kabisa, na pia tunaomba msamaha kwa wanafamilia, sababu hakuna mtu mwenye anaweza tarajia jambo kama hili linaweza tendeka katika shughuli ya mazishi ya mwenda zao.
Nafikiria magari ni mingi, hatuwezi kuhesabu kwa saa hii, lakini mojawapo ni ya the former deputy president, gari yake imeweza kuharibiwa vibaya sana. Magari za wabunge ambao walikuwa wameandamana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ya senator na pia ya marafiki wa familia hii, magari zao zote zimeweza kuharibiwa, hema zimeweza kuangushwa, viti zaidi ya viti 1,000 zimeharibiwa zote, zimevujavujwa zikabaki kama pieces. Na kwa hivyo tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambayo familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna njama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua.
Taarifa aliyoitoa kwenye mtandao wa X, Gachagua alikisia kwamba serikali ilijua na kwa makusudi iliondoa ulinzi wake ili kuwezesha shambulio kama na hili kutokea. Ameandika, mapema wiki hii serikali iliondoa sehemu za mwisho za usalama wangu ambazo zilikuwa zimewekwa baada ya mchakato wa kumtengua ambao tunaupinga. Hatukuweka swala hili mbele, ingawa matarajio yetu yalikuwa kwamba kila Mkenya aliyehudumu katika ngazi ya serikali kama nilivyokuwa mimi angekuwa na usalama hata baada ya kuondoka ofisini, alisema kwenye mtandao wake wa X. Gachagua alikumbuka tukio hilo katika mazishi ya kijana mmoja aitwaye Erastus Nduati, akisema kuwa watu waovu walilenga kwa makusudi yeye binafsi na kushambulia waombolezaji kwa kutumia silaha za kijinga. Pia ameandika, leo nilikuwa kwenye ibada ya mazishi ya kijana aitwaye Erastus Nduati. Wakati tulikuwa tunajiandaa kumzika kijana huyu, watu waovu walikutembelea na kushambulia waombolezaji wakiwemo watoto. Gangsters hawa walikuwa na mawe, mapanga, mapinga ya chuma na mapingo, alisema katika taarifa hiyo kwenye mtandao wa X, akionyesha picha za moja ya magari yake yaliyoharibiwa wakati wa tukio hilo. Zaidi ya hayo, Gachagua alionyesha kusikitika kwake kuhusu hali ya mambo, akilaani jukumu la serikali katika tukio hili.